Unaweza kuingia hatua ya nini? Ya nusu fainali. Ndipo unaweza kuingia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Marumo Gallants kama ameweza kumtoa Pyramids. Kumbuka Pyramids pia sio timu ya kuibeza.
Ndio, kweli.
Unaona eh?
Ila Pyramids ameshuka kiwango.
Yaani kushuka kiwango sawa, lakini sio timu ya kubeza. Uwekezaji wake, ukitaja vilabu 10 barani Afrika ambavyo vina uwekezaji bora, sio 10, vitano tu, lazima utamtaja Pyramids.
Yep.
Wapo kina Sobi pale, wamezunguka, wamepita, wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo ilienda ku maintain kule Misri, ikacheza, ikatoa sare ya 1-1. Tena Pyramids anakuja kurudisha dakika za 90 na za jioni. Anaenda kule anampiga goli 1-0. Lazima muheshimu Marumo Gallants. Lakini ukiweka kwenye mizania, Yanga lazima utampa alama za juu. Kwa sababu gani? Kwanza, ukongwe alionao
Yanga ni mkongwe.
kama club, lakini cha pili, uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja.
Kama vile
Toka hapa. Uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja, tumetaja akina Juma Shabani, nani wengi, akina Azizi, unaona eh?
Aziz Ki. Yule jamaa ana mashuti makali sana yule.
Unaona? Kwa hiyo
Kwenye hilo mnalionaje hilo?
Lakini ngoja sawa, mimi bro, mimi nimekuelewa, au sio bwana?
ndio
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri uchambuzi wako.
tunapiga story hapa, sio?
Si ndio, yani ndo vile vile, yani tunastiki mle mle, au sio bwana?
Kwa hiyo walika.
Lakini mimi nikuulize swali moja.
Ndio.
Unajua hii hatua mnaanzia nyumbani.
Ya nafahamu.
Unanielewa?
Ya, nafahamu.
Na katika hatua kama hizo umezungumza kwamba watakiwa utumie nanilio, yani nafasi ya nyumbani, si ndio?
Afu Yanga tunawajua nyumbani ni
Sasa Yanga
No, sio nafasi ya nyumbani.
wabovu.
Lazima ujue kutumia nafasi zote mbili,
Tunawajua
nda
nyumbani na ugenini.
yani sikia.
sawa, home and away sawa. Lakini nyewe mnaonekana kabisa nyewe nyumbani mnacheza vibaya.
Tunacheza vibaya.
Na tusiongee, yani tunaongea ndio Marumo ndo kama hivyo, ni timu ambayo umezungumzia upcoming kwenye mambo haya, unajua?
Ni ndio imepanda daraja, afu wachezaji bado ndio moto yani.
Lakini ogopa sana timu ambayo inacheza ikiwa na idea kwamba hatuna cha kupoteza. Yaani timu iogope sana.
Inakuwa hatari sana hiyo.
Inaweza kufanya exchange ambayo wewe mwenyewe ukaja ukaishangaa. Kwa sababu yule Marumo ataingia anacheza na Yanga, sawa Yanga ni mkubwa.
Eti huyu anasema Yanga anafanya vibaya nyumbani.
Mimi naingia lakini
Niambie ni mechi gani ambayo Yanga amefanya vibaya nyumbani?
Hii aliyopita amecheza ovyo mechi sana na Live United mechi ya
Wewe kusema hivyo.
Yaani wewe kucheza ovyo amepoteza?
achana kupoteza, lakini alicheza ovyo. Kuna watu walikuwa wameweka kwenye mikeka yao pale akawachania
Sasa nikwambie.
Sikia, ngoja nikuelekeze.
mikeka
Unajua kwa ajili sikiza, sasa unajua kwa ajili nimeongea hivyo.
Yanga huu msimu.
Tusiongelee makundi au sio bana? Tuongelee zile hatua ambazo ni hatua za kufa ama kupona.
kupona.
Ndio hatua ambayo watu wamekuja kuipima kwamba Yanga kwenye hizi hatua ana umakini katika dimba la nyumbani. Hatua ya kufa na kupona ndio hiyo robo finali. Mmekuja kucheza na Rivers hapa, mmetoa bila bila. Unajua? Watu wakajaribu kutengeneza data. Je, Rivers mngeanza naye hapa Taifa, matokeo yangekuwa kama vipi? Huoni kama Rivers kule angeongeza kitu?
Yaani mimi sijaona sababu ya bwana anachokizungumzia kwa sababu
Yaani angefanya juu chini au?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna kauli moja niliwaambia watu wakati
sijui kama kikosi alikiona.
Kwa sio tatizo, ndio maana afu kumbe bro naye sio muelewa.
mashindano haya yani. Unasikia bro? Unasikia?
Ile pale inaitwa kufa na kupona. Ina maana unapopanga kikosi, yani usilete sababu za kikosi wakati unataka matokeo.
Mimi nimeshakuelewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Bro.
Yaani wachezaji hata wachezaji wengine pia nao kidogo hana
Ngoja nikwambie kwanza, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Hivi bro, unaweza ukaleta sababu ya kikosi wakati unatafuta matokeo?
Ngoja kwanza.
Mimi ninaweza kwa sababu na sababu zangu. Huyu mwache ongee.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Mimi na sababu zangu.
Ndio.
Timu za Tanzania, Simba na Yanga zimejitofautisha katika engo mbili.
Ndio.
Simba ni timu ambayo tunaamini ni home based. Ni timu ambayo ikishakosa matokeo nyumbani tu, usitegemee Simba ataenda kutafuta tena matokeo sehemu nyingine.
Hilo linajulikana.
Zaidi ya 80%.
Kweli kweli
Lakini Yanga kuanzia miaka yote ni timu ambayo haitabiriki.
kweli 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 kweli.
Sio kama unanielewa? Nitakupa kumbukumbu kadhaa.
Unaamini hilo kwanza?
Sawa? Unakumbuka wakati Da Young Africans msimu wa 2018 inadondoka klabu bingwa kwenda kucheza na Pyramids.
Unacheka?
Mchezo wa kwanza alicheza na Township Rollers, mchezo wa pili anaenda kutolewa na ile timu ya Platinum. Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Mchezo wa kwanza hapa nyumbani na Township Rollers walitoa sare. Watu wakasema hii imeisha hii. Imeisha. Akaenda Township Rollers, alienda kupigwa kwake. Unakumbuka eh? Yanga kaenda hatua inayofuata. Akaja kucheza na Platinum hapa, alitoa sare. Kumbuka ametoka kushinda wapi? Ugenini. Si ndivyo? Amekuja nyumbani akaja kutoa sare. No, sio sare, alipata ushindi wa goli 1-0.
Kweli kweli.
Anaenda kwa Platinum ndo akapigwa goli 2. Kamusoko anafunga goli la ushindi dakika za jioni. Kama unakumbuka eh?
Kitambo hiyo.
Kwa hiyo hata msimu huu pia hiyo historia unaweza ukaiona. Club Africain alikuja hapa. Si ndivyo?
Alikuja hapa.
Akapata sare. Akaenda kwake akapigwa. Nani huyu Umetoka kumtaja Rivers, ameenda kwake amepigwa. Amekuja hapa amepata sare. Kwa hiyo Yanga hata kwenye mechi ya Rivers ya hii ya kesho kutwa ya Marumo, ikitokea hapa amepata sare, bado haijaisha.
Hata Monastir. Sisi tumeenda kule tumepigwa, huku tumepata.
Lakini kitu tahadhari ambayo anapaswa kuwa nayo nyumbani hapa, asiruhusu kufungwa. Sio kama unanielewa vizuri.
Leo.
Ni game ambayo mi siweki 50 kwa 50, 60 kwa 40. Yanga na asilimia 60 za kwenda hatua inayofuata. Narudia tena kukuambia, Yanga anachukuliwa poa kwa sababu anatoka ardhi ya Tanzania. Lakini kama umekaa vizuri hizi timu zilizobaki, hivyo umetazama shirikisho vizuri tangu ilipoanza.
Mimi nimeitazama vizuri au sio bana?
Unazifahamu timu zilizobaki?
Najua Alja
USM Alger, kabaki Mimosas, kabaki Marumo na Yanga.
na Marumo.
Timu gani wewe ambayo hapo kabisa, yani kama ulikuwa unafuatilia timu gani hapa imecheza vizuri?
Mimi kwa bana. Yaani Yanga
Tatizo hapa
Yaani ngoja jibu, huyu tumsikize jibu lake.
Unasikia?
nimezungukwa na wanachama
unasikia?
Sio chama.
Yanga, au sio?
Yaani mimi ni mwana Yanga.
Haya. Nitakuuliza kitu kimoja.
Kihalisia sina timu. Unaona?
Sijakuelewa bro, umesema wewe mwana Yanga lakini kwa sina timu.
Sina timu, lakini kiukweli ni kuwa Yanga inaenda kufanya maajabu, mtashangaa kwa mara ya kwanza.
Hili swali ngoja kwanza ajibu. Huyu jamaa ili jibu utakuwa ulitoa nadhani wewe utakuwa umeshaelewa.
Vipi?
Ngoja nikuulize kitu kimoja, sawa? Ukitaka kuelewa hichi na kuuliza hii swali. Mechi za robo finali zote ulizifuatilia?
Ndio umefuatilia.
Salama kaka.
Mechi ya kwanza nitakwambia kati ya US Monastir na Mimosas, timu gani ilikuwa inapewa nafasi ya kupita?
Yaani mimi sikuficha.
Ngoja kwanza.
Nataka nikuelekeze. Achana ile mechi, mimi nitakuja kuichambua Monastir. Monastir mimi sikuwahi kuipa nafasi yani.
Sawa, yani ukwai kuipa nafasi mbele ya Mimosas kweli kabisa unafuatilia mpira unasema Mimosas na
Monastir ndio.
Na mimi nilipa
Monastir
Wajua kwa nini Monastir, sikiza, nielewe,
Monastir ya
kabisa, Mimosas na Monastir
unajua kwa nini Monastir sijawahi kuwapa nafasi? Hata ile game ambayo mmecheza nayo kule kwao. Mimi nakwambiaje? Ukifuatilia ndani kwa data,
Tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. FAR Rabat na USM Alger, nani ulikuwa unampa nafasi?
Farabati.
FAR Rabat, si ndivyo?
Ndio.
Pyramids na ASEC Mimosas, nani ulikuwa unampa nafasi?
Piramidi.
Pyramids, si ndivyo?
Ndio.
Young Africans na Rivers United, nani ulikuwa unampa nafasi?
Yaani ilikuwa inaonekana Yanga.
Yanga.
Ilikuwa inaonekana kabisa.
Yanga, si ndivyo? Sasa tutoe taya hii ya ASEC Mimosas ambaye amepita, wewe uliyekuwa unamwamini kwamba huyu ni bora, ASEC Mimosas mbele ya US Monastir, si ndivyo?
Huyu ni bora. Yap.
Katika haya mikondo miwili ambayo imepita, timu gani ambayo ulikuwa unaidhamini wewe na ubora kumzidi Yanga ambayo imepita?
Katika hizo zilizokuwepo.
Zilizobaki.
Yaani kwa sasa hivi au sio bwana? Mimi nampa USM Alger.
Sio yani
Wajua kwa gani nampa yule?
Sasa hiyo ndio bora ambao umetaja.
ngoja kwanza.
Nini? Ndio bora yani kwa ninayoiona.
Ngoja kwanza. Mkondo wa kwanza kati ya USM Alger na FAR Rabat, nani uliamini ni bora zaidi?
Farabati, yani huyo ndio bora, ndio giant kati ya yule na yule.
FAR Rabat, si ndivyo? Pyramids na Marumo Gallants, nani uliamini ni bora zaidi?
Pyramids.
Pyramids, si ndivyo? Sasa katika hao ambao ulikuwa unawaamini wote wamefanyeje?
Wametoka.
Wametoka. Young Africans na Rivers United, nani ulikuwa unampa nafasi?
Yanga.
Ulikuwa unampa nafasi Yanga, si ndivyo?
Hata mechi ya kule nilimbetia Yanga, pointi 5 nilizifuata.
Na kweli kiuhalisia ukimchukua USM Alger, no, ukimchukua FAR Rabat ambaye imetolewa, ukamchukua Pyramids, ukamweka na Yanga kwenye hii pot, Yanga inaonekana timu ya kawaida, si ndivyo?
Underdog.
Ukimchukua Marumo Gallants, si ndivyo? USM Alger na Young Africans, nani unamweka top dog?
Kwa mwisho Marumo kwa sababu kwa yeye.
Marumo, si ndivyo?
Top nani sasa?
Top nani?
Top yule nani Mwarabu. Yaani Mwarabu lazima atakuwa top.
No.
Huwezi ukamweka Yanga.
Mimi nakukumbusha 2018, 2000 na Marais alikuja mara ya kwanza 2018, kamba ya kwanza anapigwa Deus Kaseke, kamba ya pili ya timu kamba anakufa 2-1 hapa.
Ndio mshakucheza naye nakumbuka, mlimfunga ndio. Nakumbuka. Hizo zote nazikumbuka. Hiyo naikumbuka vizuri.
Young Africans anaenda kule anapigwa 2-0. Mara ya kwanza anakuja hapa anagongwa goli. Katika historia ya USM Alger kwa miaka ya hii karibuni hajaja Benjamin Mkapa. Sasa
Sasa ngoja kwanza. Labda yeye kwa nini ametoa sababu kwamba umeona nini?
Kwa yaani sababu yangu kubwa ni vipi? Wale wenzetu wale wana mtindo wa kujiupdate. Yaani ulivyomuona 2019 hautakuja kumuona 2020, eh?
sawa. Yanga hii wewe ambayo unaiona leo umewahi kuiona
Wanajiupdate.
Ni ile 2010.
lini? Sio wewe umewahi kuiona lini Yanga kama ya leo?
Soka letu la ukanda wetu sisi linajulikana bro. Mimi sikufichi.
Wazee wengi
Umeona sisi hapa? Nisikilize, umeona sisi hapa? Unajua kwa ajili gani kwenye hili kombe la Champions wana perform vizuri Waarabu? Wale kwa wanajiupdate. Sisi hapa kila siku tunaenda kwa yani kwa Mwafrika ambaye anaonekana kabisa ana bato nao ni Mamelodi, lakini Mamelodi ukienda kwa record Mwarabu amkamati kwa sababu sasa hivi wanakuambiaje?
ni wale wale tu.
National sikaingia, alikokuwa anasuasua, lakini utakuja kuamini ile Champions Nation akaichukua.
National Al Ahly ule wa wapi yule, wapi wa Misri yule. Si alianza kwa kusuasua. Wale wanajiupdate. Mbeleni utakuja kusikia finali kaingia na Mamelodi afu Mamelodi kafungwa.
Na mimi naamini katika timu ambayo unajua haitofika mbali
Sasa kwenye issue ya Al Ahly huwezi ukazichukulia kesi za timu zote za Waarabu. Mbona Pyramids katolewa? Haja update.
Ndio katolewa.
Kwa kama unasema wanaji update, kwa nini Pyramids katolewa? Kwa nini FAR Rabat katolewa? Sasa kwenye issue ya Al Ahly nitakwambia kitu kimoja. Kila kwenye kombe ulimwenguni tunaamini kuna timu ambazo zina DNA na zile kombe. Sio kama unaelewa? Yaani tunaamini huyu mtu hata awe mbovu kiasi gani, lakini hili ni kama kombe la kwake. Ukienda Ulaya, UEFA Champions League, kila mmoja anakuambia Real Madrid ana DNA.
Ila mwaka huu achukue.
Regardless achukui mwaka huu, achukui lini,
Yeah.
Tumeenda mbele.
lakini kila mmoja anakuambia Real Madrid ana nini?
Turudi Yanga.
Of course, yani kila mtu yani wakwambia Real Madrid akivuka robo
Ana DNA.
Aone mfano halisi huo kabisa, mfano halisi kabisa.
finali anakuwa ni mtu tofauti.
Ukienda Europa unaambia Sevilla ndo mwenye DNA.
Yeah.
Yaani nini?
Yeah,
Kombe.
Kenda Bayern
kwa
Ukifika Afrika, Al Ahly tunaamini ndo mwenye nini? DNA.
kombe lake
Mbona kina Zamalek hawachukui kama wanaji-update?
Ndio mwenye kombe lake.
Kwani Waarabu yuko Al Ahly peke yake?
Yupo Wydad.
Yuko Wydad. Mbona Wydad kachukua mara tatu sijui mara nne tu kachukua ubingwa.
Wydad bingwa mtete na ndio bingwa mtetezi.
Ya, kachukua mara tatu sijui mara nne. Kwa hiyo kwenye kesi ya Al Ahly nakuelewa kwa sababu ya unajua kuna kitu kama vile Simba ambao unasema kwa Mkapa toki mtu. Sio kama unanielewa. Yaani ile hata kama mimi leo nikisajiliwa kwa Mkapa, nikasajiliwa Simba, ikishatokea nje kutoka nje ya Tanzania, najua kwenye kichwani mwangu inabidi nicheze kwamba hapa sisi hatuna kawaida ya kufanya ya kupoteza.
Ya kushinda ndio.
kupoteza.
Mimi narudia kusema kitu ambacho nishawahi kusema muda kadhaa nyuma. Fainali ya mwaka huu nashuhudia anacheza Yanga na USM Alger.
Ndio. Hasa mimi kwa upande wangu fainali ya mwaka huu.
Kombe lenda kwa nani?
Fainali ya mwaka huu.
Fainali ya mwaka huu anacheza Yanga na USM Alger.
Mimi hapa fainali Marumo, yani Yanga anatoka.
Aha.
Sawa?
Yeah, Marumo anacheza na ASEC.
Afu
Yule pale anatolewa na ASEC Mimosas.
Marumo,
unasema mwanangu Yanga?
hiyo fainali yako ikitokea. Fainali yako ikitokea au jamaa unaona hii si mali yako.
Ikitokea.
Simu imewekwa. Simu imewekwa.
Sikia hiyo kamari, afu kamari siku
Simu imewekwa. Yanga akiingia finali.
Sio, no. Sio kama
Mwenye kamari ni kwamba ameahidi, lakini ameahidi.
Simu imewekwa. Ameahidi.
fainali ya ASEC na Marumo Gallants. ASEC na nani? Na Marumo Gallants.
Marumo Gala. Ndio.
Wanachukua simu.
Ikitokea unachukua simu blaza.
Sema mimi wangu kuelekeza kitu kimoja before hujaweka simu.
Mwelekeze, mwelekeze, mwelekeze.
Mimi waga nina bahati sana katika kubeti. Yaani mimi ngoja nikuelekeze. Mimi nishawahi kubeti. Yani ngoja sawa. Yaani tunamalizia tu hapo. Mimi ni waga na bahati sana ya kubeti.
Tuko mwishoni.
Nilibeti 2-2 Yanga na Simba, shahidi mshikaji hapa. Sasa unavyoweka simu hapo, I swear to God kwamba
Akapiga. Ana
Wewe ulikuwa unaona status zangu kuelekea mechi za dabi, si ndivyo?
Simba
ndio.
Ulikuwa unaona status.
Ndio.
Sikuweka mimi update siku ile kwamba mtu anagongwa chuma mbili.
Kwa wote mko sawa. Utabiri.
Mimi nitakupa fact ni kwa nini nilisema vile. Wewe unaweza kunipa fact.
Na mimi pia nitakupa fact kwa nini nilisema vile.
Nipe fact yako.
Au sio bwana? Unaanza wewe, anza wewe kwa sababu ya kwangu.
Nipe fact ya kwako kwanza wewe.
Yaani mimi sababu kubwa ambayo nimeamini mawili ndio.
Ulisema tu mechi itatoa kuanzia magoli mawili, si ndio? Ehe, kwa nini?
Yaani sababu kubwa ambayo nimeamini kwamba ile mechi itatoa magoli mawili. Au sio bwana? Kwanza sisi waga tuna kitu kimoja tunaita coordination ya mchezo before match. Yaani ile hali ya hewa leo kwa ikionekana inaonekana kabisa ni hali ya hewa ambayo yaani uwezi ukatoka, yani Simba akatoka bila
Simba wanashinda.
Bado kuna mvua inaweza kunyesha ukapigwa, sio sababu ya kimpira.
kufungwa. Sasa mimi kwa mimi, yani kwa sisi hapa imani zetu, au sio bwana?
Mvua ikinyesha Simba anashinda.
Hiyo sio sababu.
Hata mhamasishaji wenu mwenyewe anaamini hivyo.
Mvua ikinyesha Simba anashinda.
Mbona mmewahi kucheza ile mwaka mnapiga na Bernard Morrison na mvua ile mkapigwa?
Nani?
Sare ya 2-2 ile ya Mobanka, si ilikuwa kipindi cha mvua?
Hapana, katika rekodi za hivi karibuni hatujawahi kukutana na yeye afu ikanyesha mvua serious kama ile.
Yule ambaye alipiga
Sasa njoni mimi nikwambie sababu za mechi ile kutoa magoli mawili, sawa?
Before tarudi huko huko, mimi bado na stiki ni Msauzi na yule jamaa wa wapi?
Ngoja nikwambie sababu za kimpira.
Aseki.
Nani?
Msauzi na nani?
Wa Ivory Coast.
Ivory Coast ndo na finali. Yaani finali ni ASEC na
Nitakuonesha hapa na andiko langu, nitakuonesha hapa andiko langu nililoandika.
au kama vipi utaiandika kabisa ili ikae.
Sababu kubwa zilikuwa mbili. Nitakurudisha nyuma kidogo.
Mrudishe.
Kwa msimu miwili, mitatu, minne nyuma, Simba ilikuwa ni big team Tanzania, ni timu tishio. Sio kama unanielewa?
Hiyo ipigike kwa sababu tuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Yanga alikuwa akiingia kwenye zile game, anaingia kama underdog. Yaani timu inayoogopa inakata mkia.
Of course.
Kazi iliyokuwa inafanya inaenda kupaki basi. Tulikuwa na shida sare ya 0-0, akishinda Yanga anashinda 1-0. Sio kama unanielewa?
Na kile kipindi Yanga ndio alikuwa anashinda ndio alikuwa sasa.
Aish nani Beno Kakolanya anafahamika Tanzania kwa sababu mechi ya Simba anatoa on target 23. Bro, ogopa sana unapiga on target 23.
Ndipo alipokuwa ubaya.
Sijui kama unanielewa. Tukashuhudia goli moja kwa sababu timu moja inaingia kufanya defensive tu. Haifanyi kitu chochote. Only defensive. Miaka ikaenda. Msimu miwili mmoja nyuma, Simba akabadilika anakawa anaingia kama underdog. Sijui kama unanielewa. Kazi yake ikawa inaenda kulinda tu. Tukashuhudia sare za 0-0 na Yanga anashinda goli 1-0. Unakumbuka? Baada ya Simba kuwasajili hawa akina Augustine Okrah, Chama kurudi, akina nani kuongeza, wakaamini sisi tunaweza. Na Yanga na timu yake kaamini sisi tunafanyeje? Tunaweza. Kila mmoja anaenda kufanyeje? Kucheza. Game ya kwanza sare goli 2-1. Goli tatu zinafanyeje? Zinatoka. Sisi tunaingia kupishana. Cheza, hakuna anayekaa nyuma kumsubiri mwenzake. Hakuna anayeingia mle kwa ajili ya kuharibu mipango. Kila mmoja anaingia kufanyeje? Game ya kwanza 2-1. Anaanza kufunga Simba, Yanga anarudi. Game ya pili 1-1. Sio kama unakumbuka? Anafunga Augustine Okrah, anafunga nani? Stephane Aziz. Hii game automatically wote wanaingia kama top dog. Kila mmoja aliamini mimi naweza kufanyaje? Hakuna game ambayo Nabi ataenda kujilinda, ataanza na Joyce Lomalisa na Juma Shabani. Hiyo game hamna. Game ya Nabi ya kujilinda ni kama jana. Utamwona Kibwana Shomari kwanza kwenye plan ya Nabi kujilinda, lazima utamuona nani? Kibwana Shomari. Mbavu moja. Huku anaweza kubadilika yote yule. Kwa hiyo game ya juzi obviously ilikuwa lazima itoe kuanzia magoli mawili kwa sababu kila mmoja anaingia, mimi naenda kucheza na huyu anaenda kufanyaje? Anaenda kucheza. Na kweli akaenda kutokea magoli mangapi? Magoli mawili. Na magoli mawili ukiangalia namna ambavyo yalichezwa, yalikuwa sio ya kimakosa. Simba alifanya transition. Yaani mtu unamwona kabisa anatembea kutoka hapo mpaka kule anaenda kutafuta goli. Kibu Denis mpira alikoutoa alikuwa nao hadi Aucho. Aucho ana umega anashusha pale sijui yani Kibangalo kamruka. Kamruka Kibu Denis anakutana nao kama hapo. Wanaanza kufungua tena. Piu! Imo. Kona ilifanywa setup. Imerudi sijui nini nini mtu ndani. Kwa hiyo ziko sababu za mpira ambazo zilipelekea matokeo kama yale. Lakini mimi ukiniambia mvua, kwa inaweza kunyesha mvua afu bado ukapigwa tu.
Sababu hata ile game ya kulikuwa na mvua vile vile.
Au
Mbona Yanga ilishinda?
yaani umesikia bro? Yaani linapokuja suala la fainali shirikisho, mimi ni Marumo tuna Aseki Mimoso. Yaani sioni nafasi ya Yanga yani. Yaani kama katika asilimia kuna 20 kwa 60.
Unajua wewe hutakiwi kuzuia.
Eh?
Huyu, yani wewe unachokifanya no, sio, siwezi kuita ushabiki.
Ushabiki au sio?
Kwenye mpira kuna imani pia.
Imani au sio?
Kwenye mpira kuna imani ambacho sometimes huwa tunasema kwamba kuna wakati ambao